Tupeleke kwa mwenyekiti.
Vijana, nimewaelewa sana na pia niwapongeze kwa ujasiri mliokopo mpo nao. Na labda niweze kutoa udhibitisho nikiwa kama mwenyekiti. Ni kweli mjomba wenu alichukua pesa kwa mzee Mtepa na aliweka hati ya shamba ikiwa kama dhamana yake mpaka hapo atapomaliza kurejesha fedha za watu. Na kuhusiana na karatasi ya hati ya nyumba, kiukweli niwe muwazi, nisiwafiche ndugu zangu, sidhani kama itakuwa kuna ukweli wowote.
Mwenyekiti, tupo tayari kuirejesha hiyo pesa ili kurudishiwa shamba letu.
Pia kiongozi, mjomba ana nyumba yake. Kwa hiyo si tumerudi kusimamia mali za marehemu mama yetu. Kama itawezekana atupishe pale anapoishi.
Ndugu Moya, nadhani umewasikia.
Nimesikia kiongozi. Mimi ni mjomba wenu.
Basi sidhani kama kutakuwa kuna chingine.
Taratibu utazoea ukifanya mazoezi. Damu changamka, mwili upata nguvu na kuimarisha afya. Hivyo basi, kila siku asubuhi natakiwa ufanye hivyo.
Naona kwa leo tuishie hapa bwana.
Tukimbia paka pale, alafu tuende nyumbani. Umefanya faulu, haiko hivyo. Natakiwa uje simame twende sawa.
Umenikosea sana. Nimwache mume wangu kitandani, wala usinipatilize. Ina maana sina umuhimu, au sio?
Hivyo ni vitu vidogo Mariamu. Ina maana unataka kukasirika tena? Na leo nina staili mpya. Twenzetu basi mpenzi wangu.
Huna lolote. Umenifanya kunitumia.
Usiseme hivyo Mariamu. Tunatumiana.
Leo nimekuwa mtembezi nisiyejua kituo changu.
Mithili ya kinda la njiwa lililokimbiwa na mama yake. Kila nitazamapo jua naiona kesho yenye maumivu makali. Najihisi mkosaji ninayesubiri adhabu. Sijui nimlaumu nani ili astahili adhabu. Labda hili linaweza kuleta amani nyumbani. Laiti kama nitakunywa dawa hii na kukitoa kiumbe kilicho tumboni, nitaandika historia ya mauaji katika maisha yangu. Nitawekaje sura yangu mbele ya wanawake kipindi cha kuitwa mama? Sitopata ujasiri na kuongea chochote mbele yao. Nitaitwa mwanamke mkatili nisiye hata na chembe ya huruma. Na hiyo itakuwa fimbo pekee itakayoniadhibu kipindi chote cha uhai wangu.
Ni kama doa jeusi lililotua kwenye karatasi nyeupe. Nahisi malaika wa furaha hayupo tena kwenye familia yetu. Sifa na jina linakwenda kufutika na kuiacha historia iliyobeba kashfa ya aibu kijijini.
Mheshimiwa, nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu Mbuga akiingia chumbani kwa Yusra.
Yusra?
Yeah, Yusra.
Hapana. Ina maana ametaka kumuua Mbuga?
Unasema?
Kwani kuna kitu umesikia?
Hamna kitu mheshimiwa. Hamna kitu.
Moya, hii habari ibaki kuwa kwako, usimwambie mtu mwingine yeyote. Ni kweli Yusra anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na sio tu yeye, hata Mariamu pia.
Mariamu?
Ah, mheshimiwa. Wow.
Vipi?
Poa. Vipi? Uko sawa?
Ni kweli umeonekana na Mbuga?
Mboga? Mimi najua maneno yote haya aliyokuambia ni Muya. Sio kweli. Muya ananitaka mimi. Muya ananifuatilia mimi kwa muda mrefu, ila mimi simtaki. Na ndio maana anatoa maneno ya umbea anakuletea wewe. Niamini, sio kweli.
Yusra, jitahidi sana kuwa makini, usije kusababisha tukateketeza kijiji. Umenisikia?
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kama ndiyo hivyo, mimi siwezi kabisa kukubali hasara za kipumbavu namna hiyo. Si unajua mke wangu, nimepoteza gharama nyingi kubwa juu ya ule mtoto.
Mimi siwezi kuisamehe ile familia kabisa.
Bora twende kwa mwenyekiti tukamuone, tuongelee hili swala. Nadhani sidhani kama kuna kitu kitaharibika.
Hilo wazo la maana mke wangu.
Mbuga, kutembea na mwanafunzi chini ya miaka 18 ni kosa kisheria. Haimaanishi kuwa mlikubaliana au la. Na hukumu yake ni miaka 30 au kifungo cha maisha pindi tu atapogundulika kama ni mjamzito. Laiti kama Makeba angekuwa yupo, hii kesi isingekuhusu kabisa. Ila wewe kama askari ulioaminika una dhamana kubwa sana na wanakijiji. Unadiriki kushiriki kuweza kupanga mbinu na mhalifu kwa kumtorosha. Hili nalo pia nalo ni kosa. Tena ni kosa kubwa sana. Mbuga, labda nikwambie kitu chengine. Kesi inapofika mahakamani ni lazima iweze kuwafikia dawati la jinsia. Na dawati la jinsia likifanya vipimo, daktari akatoa matokeo, kuna tatizo lolote la kiafya ambalo limemwathiri mwanafunzi, hilo ni tatizo kubwa. Ndugu yangu, zaidi ya hapo utaishia pabaya kama hii kesi ikifika mbali zaidi.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa, lakini mngeniachia hata shamba moja, mimi nitaishije hapa kijijini?
Nisikize Mbuga, huo ndo msaada wangu, sina msaada mwingine wowote. Na tena kuhusiana na yule mzee, yule mzee ndio hataki kabisa, hataki kabisa, hana habari hiyo. Sasa ndugu yangu, hivi vitu vidogo vidogo vinatafutwa, mashamba yanatafutwa. Na ukiacha kwamba mimi ni kiongozi wako, ni mwenyekiti wako, lakini nakushauri kama kijana mwenzangu, utapotea. Serikali ya sasa haina mchezo.
Sasa
Salama tu, vipi hali?
salama tu. Tuko Kwa tunakuja kwako hivi.
Vipi, mbona uko peke yako?
Tumeongozana na mzee hapo, kuna mwenzake kakutana naye hapo, basi wanaongea. Kaona mimi ngoja nitangulie mdogo mdogo.
Sasa tunapopanga mambo tunatakiwa tuweze kuyafanya vile tulivyopatana.
Ni kweli kabisa, utatusamehe kwa hilo.
Sasa nafikiri hakuna kilichoharibika, kila kitu kimeenda sawa.
Ndio.
Amekubali kuweza kutia saini, kuandika vielelezo vyote, kuwakabidhi mashamba yote kwenu.
Amefanya maamuzi ya kiume sana.
Ndio. Ila tu kitu kimoja, kama vile tulivyokubaliana tokea awali kwamba shamba la juu ni la kwangu mimi, ibaki kwa vile vile.
Na hilo swala hilo halina tatizo. Kama mmeshaongea na mzee mmekubaliana, hilo wala halina shida kabisa.
Basi sidhani kama kutakuwa kuna la zaidi. Umeona?
Nadhani itakuwa hamna.
Hakuna la zaidi.
Basi hamna shida, ilichobakia basi ngoja mimi nigeuze nimuwahi ili tugeuze tu nyumbani nikamueleze.
Na basi sawa, ila mwambie siku nyingine tunapopanga miadi tunatakiwa tuweze kuitekeleza bwana.
Hamna shida mwenyekiti. Samahani kwa hilo. Haya baba.
Haya haya haya.
Haya, asante. Haya.
Wanasema dawa ya moto ni moto. Nafikiri hii itakuwa ni fundisho kubwa sana. Hatamsogelea tena Yusra. Mimi ndo mwenyekiti. Mdoe.